Sawa michezo na burudani, na hii ni Bongo Matukio. Na kabla tujakuletea habari tulizokuandalia hii leo, unaomba kwenda hapo chini kwenye alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, uweze kubonyeza hiyo alama na alama ya kengele ili habari zote ziweze kufikia moja kwa moja. Na tetesi za hivi leo ni miamba ya soka la Afrika Orlando Pirates ya Afrika Kusini wapo kwenye mipango ya kutafuta mshambuliaji mpya wa dirisha dogo la usajili la Januari, huku ikielezewa kuwa moja ya machaguo yao ni nyota wa Simba Sports Club Kibu Dennis. Tangu mwanzoni mwa msimu huu, timu hiyo ilihusisha na washambuliaji kadhaa, lakini ilifanya uamuzi mgumu wa kumrudisha Boitumelo Radiopane ambaye alionekana akichezea timu ya Cape Town City Spurs kwa mkopo ili kuongeza nguvu kwenye safu ya ushambuliaji. Hata hivyo, Radiopane anaonekana kushindwa kurekebisha safu ya ushambuliaji ya timu hiyo, jambo ambalo linaifanya kurudi tena sokoni. Taarifa kutoka Afrika Kusini zinaonyesha kuwa Kibu anatajwa kama moja ya malengo makubwa ya Pirates na amekuwa akifanya vizuri akiwa na Simba, akifunga mabao muhimu wiki chache zilizopita katika kombe la shirikisho la barani Afrika, wakati mnyama akifanya yake dhidi ya CC Sfaxien. Mwakilishi wa Kibu nchini Afrika Kusini, Gerard Baloyi, amethibitisha kuwa Pirates ni moja ya klabu zinazovutiwa na mshambuliaji huyo ambaye mwanzoni mwa msimu huu alisaini mkataba wa miaka 2 kuendelea kusalia Msimbazi. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, inaelezewa kuwa Pirates imemwahidi donge nono Baloyi ikiwa atafanikiwa dili hilo. Hata hivyo, Pirates pia wamehusishwa na mshambuliaji Muzamuhela Khani wa Hungry Lion, lakini Kibu anaonekana kuwa kipaumbele. Pirates wanahitaji mshambuliaji mwenye uwezo wa kufunga mabao na kuleta mabadiliko kwenye safu ya mbele, na Kibu anaonekana kuwa chaguo sahihi. Usikose kulike, kucomment and kushare any notification, utakuwa umetisha zaidi. Hii ni Bongo Matukio.